Unyanyapaa ungali unashuhudiwa hapa nchini haswa kwa watoto wanaoishi na virusi vya HIV. Mkazi mmoja katika kaunti ya Kisii ambaye amejitolea kuwahudumia watoto wanaoishi na virusi vya HIV baada ya kufahamu kuwa watoto hao wamekuwa wakitembelea kituo cha afya alipokuwa akifanya kazi na kupokea dawa za kupunguza makali ya HIV na watoto hao kukosa kufuatilia maagizo inavyohitajika. Mkazi huyo anasema kuwa wakati huu wa virusi vya COVID vinakumba taifa la Kenya, changamoto si haba, akitegemea kupika chai, uji majira ya asubuhi au viazi vitamu kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata lishe ya kila siku.
Mi ndio ninashinda na hao watoto. Ninaamka asubuhi, kuna wenye wanatumia dawa, ninawaamsha 6:30 wa kwanza, wengine wanakunywa 7. Kisha ninaenda ninawasha moto, huku ninatumia kuni. Kuni saa zingine inatulemea, lakini tunajaribu. Mwenyewe hapa anajaribu. Nawasha moto na nawapikia kifungua kinywa, kama ni uji siku moja, siku ya pili tunakunywa na chai, alafu tunatengeneza mandazi siku zingine tunanunua maraboni tunapika, tunaendelea tu hivyo. Shida ya maji, mvua ikinyesha ndio tunakuwa na nafuu kidogo. Saa zingine mvua ikinyesha tunakuanga na shida. Sababu ikinyesha ya upepo lazima sasa moto itasimika, utoke uache kupika mpaka tena ikiacha kunyesha ndio tena tunaanza kupika. Na watoto wengine hapa ni wanasahau sana, wasipokumbushwa watakaa bila kukunywa dawa, na hiyo ni vibaya. Lazima wakumbushe ndio wameze dawa. Na chakula nao lazima wakule juu hiyo dawa inahitaji chakula mzuri. Sasa kama umeona huko kuna mboga za kienyeji, tunawapikia ndizi pia, uji wanatumia ya wimbi. Sasa saizi wakati wa kwenda mtoni watu wanakuanga ni wengi, hata social distancing inakuwa ni kazi ngumu. Ukifika pale unapata wenye wanataka kuchota. Saa zingine wanasema au watoto wasitukaribie, au wako na shida zao wasituletee, wasituongezee juu ya hiyo corona yenye imekuja. Sasa tunapata shida mingi sana huko nje. Hata wakiona mtoto akiongea na wenzao wenye wanasoma na wao, wengine wanachukulia vibaya, hawataki. Tungepata msaada wa kupata maji, angalau kisima ile iko na maji 24, yani 24/7, watoto wasio wanatoka. Wakitoka wanatoka, wakati wa kanisa ndio tunaendanga, tunarudi pamoja. Sasa, lakini tangu corona iingie, tuko hapa ndani. Ndani tu wacheze hapa peke yao, alafu tena hatutoki kwenda pahali popote.
So tulipokuja Kisii kulikuwa na challenge. Wakati mama anahudumia watu hospitali, alikuta kuna watoto wanakuja kuchukua dawa but hawamezi sababu hawana mtu wa kuwachunga, chakula ikawa ni shida. So tukaamua tuchukue hawa watoto tukae nao kama watoto wetu, tuwapatie chakula, lisho bora na kuwafundisha jinsi ya kumeza dawa. Alafu ile advantage tuko nayo, hata kama kuna yule alikuwa anaogopa kumeza dawa, akiona wenzake wanameza, wanafurahia, wanaona wako sawa. So challenge zingine ambazo tunapitia kama wakati huu wa COVID-19, mtoto anaweza kuwa mgonjwa, upande wa transport ndio tukimbize hospitali na kuanga challenge, because the smallest we have ni 2 years, a girl. So unakuta kuna kuja magonjwa ingine complicated usiku, inabidi tukimbize naye tumpeleke hospitali, na hiyo gharama huwa ni juu yetu. But kuhusu hizi dawa zao za kumeza za HIV, hizo ni free, wanapata free of charge. Kwa room zile wanalala ni watoto wagonjwa, but tuko short ya vitanda na mattresses. So tukipata mtu atusaidie na vitanda na mattresses tutashukuru, ili wawe wakilala kila mtoto moja moja. But for now wanashare wawili, hata wakija wote sometimes wanashare watatu, na ni watoto wagonjwa. Wengine ikifika usiku temperature ina shoot sababu ya complication ya magonjwa mengine. So tukipata mtu wa kutusaidia upande wa beddings na nini tutashukuru. But kwa ajili nafasi yetu ni ndogo, ni wengi ambao wana hizo shida. But tukipata mtu atusaidie, Jinsi ya kuwalisha na kuwatunza, tunaweza accommodate watoto wengi ili wakaweze kuishi maisha mazuri. Tunawaambianga kuwa positive si mwisho wa maisha, there is life. So watoto wetu wanakaa wakijua there is life, kuwa positive si mwisho wa maisha.
Wakati wa msimu wa mvua inakuwa afueni kwake na watoto hao kwa kupata maji, na vilevile kuna baadhi ya wakaazi katika mtaa huo wanaendeleza unyanyapaa kwa kutotaka kutangamana na watoto hao.